Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaacha kuripoti taarifa inayomhusu waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa sasa, kwa sababu ndo ambaye ana trendi na ni wakati wake pia. Amekuwa ni mmoja kati ya viongozi mashuhuri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka ile ya zamani mpaka hivi sasa, na kubwa zaidi linalomfanya azungumzwe ni kurejea ndani ya chama chake cha CCM akitokea chama cha upinzani cha CHADEMA, na ni baada ya kukaa pale tangu 2015 mpaka tarehe 1 Machi mwaka huu ndipo alipotangaza kurudi CCM. Sasa hebu jaribu kufikiria kidogo nguvu aliyokuwa nayo Edward Lowassa ndani ya CCM miaka mitatu iliyopita. Siku moja baada tu ya kukiama chama hicho alifuatwa na wanachama zaidi ya 50 wa CCM wakitokea Monduli. Yaani Lowassa tu alivyotangaza kwamba anatoka CCM anaenda CHADEMA, wanachama 54 siku hiyo hiyo walimfuata. Haikuwa Monduli tu, maeneo mbalimbali nchini wanachama wa CCM kuanzia wenye viti wa mitaa, wilaya, vijiji, makada maarufu wa CCM na wengine wa kawaida walimfuata Lowassa. Na sasa tunasema kwamba Lowassa amerejea CCM baada ya kuhudumu CHADEMA kwa takribani siku zaidi ya 1300. Mbali na kutangaza kurejea CCM, kada huyo maarufu aliwahi kushika nafasi kadhaa za uongozi serikalini na kwenye chama hicho amewataka Watanzania zaidi ya milioni 6 waliompigia kura katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 wamuunge mkono Rais Daktari John Magufuli. Hebu niambie, nafasi ya CHADEMA na upinzani kupitia UKAWA iko vipi kwa kauli hii ya Lowassa? Anawataka Watanzania zaidi ya milioni 6 waliompigia kura katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 wamuunge mkono Rais Magufuli. Utakumbuka kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Lowassa alipata kura milioni 6, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa mgombea yoyote wa upinzani kupata kura milioni 6. Aliwahi kupata kura nyingi kabisa wa upinzani ni Dr. Wilbrod Slaa ambaye alipata kura milioni 2 peke yake. Unanielewa vizuri, alipata kura milioni 2 peke yake. Lakini Lowassa yeye alivunja hiyo rekodi kumkaribia Rais Magufuli kwa ukaribu kabisa, ambaye alipata kura milioni 8. Sasa kurejea kwake huenda kukatikisa viongozi wa kadhaa wa CCM wilayani Monduli walioingia madarakani kipindi Lowassa akiwa upinzani, hasa katika kupitisha majina ya wagombea wa CCM kwenye uchaguzi wa ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Kwa kiasi fulani kurejea kwake CCM kunaweza kuyatikisa hata maeneo mengine, kwani makada ambao wamekuwa wakihama kwa kufuata upepo wake wanaweza kumfuata tena, jambo ambalo litaleta ushindani katika chama hicho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani. Taarifa zinasema kwamba waliohama na Lowassa baadhi wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya uongozi ngazi ya serikali za mitaa, vijiji, udiwani na ubunge. Lowassa alijiunga CCM Julai alijiengua CCM ilikuwa ni tarehe 28 Julai mwaka 2015 baada ya jina lake kuenguliwa ama kukatwa katika uraisi, na hivyo akajiunga na CHADEMA na kupewa nafasi ya kugombea urais akiungwa mkono kupitia muungano wa katiba ya wananchi kwa maana UKAWA ulioandaliwa na vyama vya NCCR Mageuzi, NLD, CUF na CHADEMA. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 Lowassa alishika nafasi ya pili nyuma ya Rais John Pombe Magufuli kwa kupata zaidi ya kura milioni 6 ambazo ni nyingi kuliko mgombea mwingine yeyote wa upinzani tangu mfumo wa vyama vingi urejee nchini mwaka 1992. Lakini uchaguzi uliofanywa, taarifa zinaeleza kwamba tangu Lowassa kuondoka CCM mwaka 2015 chama hicho wilayani Monduli kimekuwa na mgawanyiko mkubwa baada ya viongozi wengi waliokuwa na waziri huyo wa zamani kujiengua CCM, akiwapo aliyekuwa mwenyekiti wa wilaya hiyo anaitwa Ruben Ole Kunei. Hali hiyo ilitikisa maeneo mbalimbali nchini kiasi kwamba viongozi na makada kadhaa wa CCM walijikuta wakisimamishwa, kufukuzwa au kuonywa na chama hicho kwa madai ya usaliti. Mwishoni mwa wiki iliyopita, makundi ya viongozi wa CCM wilayani Monduli wakiwemo waliokuwa wamejiengua, baadhi yao walikuwa wamevalia sare za chama hicho na kukabidhiwa kadi, huku wakitakiwa kufuata utaratibu rasmi wa kujiunga tena na chama hicho. Mbunge wa jimbo hilo la Monduli anaitwa Julius Kalanga alikiri kwamba kuondoka kwa Lowassa kuleta mgawanyiko ambao haukuwa na sababu katika jimbo hilo, lakini sasa mshikamano unatarajiwa kurejea.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha anaitwa Loata Sanare alizungumza na kusema kwamba amempokea Lowassa kwa mikono miwili na hivyo CCM aliiacha imara zaidi na alikaribishwa huku akimuhakikishia CCM mkoa kushirikiana naye katika utekelezaji wa ilani ya chama. Tumewaona hapa watu waliokuwa wamejiengua lakini sasa wamevaa sare za CCM, lakini wafuate utaratibu kama Lowassa, kwanza kuomba kurejea kupitia ngazi ya tawi na baadaye kujadiliwa na vikao vya tawi, baadaye vikao vya kata, kikao cha kamati ya siasa. Sanare ambaye aliwahi kuwa katibu mwenezi wa CCM wilaya Monduli pia amekuwa akitajwa pamoja na watoto wa hayati Edward Moringe Sokoine, Namelok Sokoine na Joseph Sokoine huenda wakajitokeza kugombea ubunge katika jimbo hilo mwaka 2020. Katika uchaguzi uliopita mwaka 2015, Namelok alichuana na Julius Kalanga ambaye alikuwa Chadema na kushindwa. Kabla ya Kalanga kugombea ubunge kupitia upinzani, aliwahi kuwa diwani wa CCM kata ya Lepruko na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa CCM wilaya Monduli. Mwaka jana Kalanga alihamia CCM na kushinda tena kiti cha ubunge. Kabla ya Kalanga kugombea ubunge kupitia upinzani, aliwahi kuwa diwani. Okay. Kurejea kwake kwa Lowassa CCM kunarejesha mchuano mkali kwa wana CCM Monduli mwaka 2020, kwani Lowassa ambaye alikuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 25 ana ushawishi mkubwa kama alivyokuwa katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza na umati wa wana CCM ambao walifika kumpokea wilayani humo Monduli, Lowassa alieleza kufurahi kurejea nyumbani, huku akiwataka watu wote kushirikiana naye kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli ambaye anafanya kazi nzuri kuleta maendeleo taifa. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole, licha ya kumpongeza Lowassa kwa ukomavu wa kisiasa kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele, aliwataka wana CCM kumsameana na kushirikiana kukijenga chama hicho. Polepole amesema taifa kwa sasa linataka amani, mshikamano, umoja na kusonga mbele. Lakini hii imejikita zaidi kwa upande wa CCM, lakini niamini mimi sio CCM tu, lakini pia kwa namna moja ama nyingine Lowassa atatikisa sana kwenye uchaguzi mkuu ujao 2020, kwa sababu kama ana wafuasi wengi wa kutosha pale Monduli, sio Monduli tu, kanda ile ya kaskazini ana wafuasi wengi wa kutosha. Kwa hiyo tumtegemee Lowassa akifanya maajabu mengine ya ushawishi mkubwa ndani ya CCM, na pengine hata zile kura ambazo alizipata Rais Daktari John Pombe Magufuli milioni 8 zinaweza zikaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, huku upande wa upinzani ukipungua, kwa sababu historia inaonyesha kwamba Lowassa ndiye ambaye amepata kura nyingi milioni 6, na hakuna mgombea mwingine wa urais katika nafasi ya upinzani aliyewahi kushika nafasi hiyo, yani aliwahi kupata hizo kura. Wilbrod Slaa, daktari yule alikuwa maarufu kidogo, na yeye alifanikiwa kupata kura milioni 2. Kwa hiyo ndio ambaye anashika nafasi ya pili. Lowassa ndo kinara wa mgombea wa upinzani ambaye alipata kura milioni 6, kura 2 chini ya Rais Magufuli ambaye alipata kura milioni 8. Kwa hivyo ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na hakuna namna ambavyo upinzani unaweza ukakataa kwamba Lowassa kuondoka kwake Chadema nao kwa namna moja ama nyingine athari zake wataziona moja kwa moja. Tusubiri tuone wakati tunazungumza, Mungu atupe uzima. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Nimekuja kueleza kwa nini nimerudi nyumbani. Jibu lake rahisi tu, nimerudi nyumbani basi. Nimerudi nyumbani basi. Sijarudi kwa jirani wala kwa mtu wa mwingine, nimerudi nyumbani kwangu. Ninyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama. Toka nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa. Nimelelewa na kutunzwa na chama hiki. Kwa hiyo nakishukuru kwa kunikubali. Nashukuru sana viongozi wa chama, rais, katibu mkuu, makamu na Bwana Polepole kwa kuharakisha jambo hili mpaka nikakubaliwa tena kwenye CCM. Nawashukuru sana. Jambo langu la pili, nimerudi CCM kwa sababu nimekuwa impressed na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama. Toka nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa. Nimelelewa na kutunzwa na chama hiki. Kwa hiyo nakishukuru kwa kunikubali. Nashukuru sana viongozi wa chama, rais, katibu mkuu, makamu na Bwana Polepole kwa kuharakisha jambo hili mpaka nikakubaliwa tena kwenye CCM. Nawashukuru sana. Jambo langu la pili, nimerudi CCM kwa sababu nimekuwa impressed Na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.